Wakisubiri kwa hamu kuhusu uamuzi wa mahakama iwapo waziri wa masuala ya ndani Kithure Kindiki ataapishwa au atazidi kungoja. Mawakili wanaomwakilisha naibu rais aliyebanduliwa wameiomba mahakama kusitisha kuapishwa kwa Kindiki, wakisema kuwa uamuzi wowote wa kumwapisha Kindiki pasipo kukamilika kwa kesi zote zinazopinga kubanduliwa kwa Gachagua itakuwa ukiukaji wa katiba. Mawakili hao wamesema kuwa kuteuliwa kwa Kindiki kulikiuka katiba na kutaka mahakama kusitisha shughuli hiyo.
It is therefore our submissions, my ladies, my lords, that the name that was submitted to Parliament is not capable of replacing, in the event this court dismisses our petition and upholds the impeachment, the Deputy President of the Republic of Kenya.
At paragraph 87, you reiterated that you are exercising judicial restraint in order to accord constitutional entities the latitude to deal with their mandates. But then you said, we however clarify that courts can and ought to readily intervene in ongoing processes before any entity in the clearance of cases where there is evidence of flagrant and gross violation of human rights and fundamental freedoms.
Therefore, gave conservatory orders to preserve the subject matter so that the deputy president remains in office. There is no vacuum, there is no insecurity. My Lord, the best guarantor for security is observance of the rule of law, constitutionalism, and the Constitution. And this is the court that has that weighted duty of ensuring